Ili kupata mafundisho ya neno la Mungu, mahubiri, shuhuda zinazojenga, habari, bonyeza button nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video hii. Asante. Asante. Asante.
Ikawa baada ya hayo, Samsoni akampenda mwanamke mmoja katika bonde la Soreki, jina lake aliitwa Delila. Delila, Delila. Binti ukimwangalia umbo lake namba 8. Sijui ikoje hiyo. Samsoni akasahau yeye ni mnadhiri wa Mungu. Akasahau habari ya kufunga, akasahau habari ya maombi, akasahau habari ya mikesha, akawa na kesha kwa Delila. Biblia inasema Delila alikuwa ni mtaalamu, sijui alifundishwa wapi. Akamlaza Samsoni kwenye kifua, mnadhiri wa Bwana. Kanisa lipo kwenye maombi, yupo kwenye kifua. Kanisa lipo kwenye mikesha, yeye yupo kwenye kifua. Kifua Bwana. Wako watu walikuwa ni waombaji wazuri kabla ya kuoa. Kuna watu walikuwa ni wazuri kabla ya kuolewa. Walipoolewa tu kila kitu kikafa. Alikuwa anaimba karama chwari, alikuwa anapika chari, alikuwa anafanya hiki chari, kila kitu chari. Utafikiri kaolewa na shetani, kumbe binadamu. Samsoni akapata hasara partner, mpenzi wa moyo. Yule mama akamwambia, mpenzi wangu, kama unanipenda naomba nieleze asiri ya nguvu zako. Kadada hata kenyewe akajui hata mlango wa hekalu, akajawahi hata kusali. Sala yake ni kutunisha kiuno kama nge. Samsoni akavurugwa na yule dada, dada vuruga, Samsoni akavurugika. Akamwambia, nikinyolewa hizi nywele mimi nguvu zote zinanitoka. Kunyolewa nywele. Samsoni, Mungu alimwambia wembe usipite kichwani mwako. Samsoni akanyolewa. Aliponyolewa, nguvu ya Mungu ikamtoka. Bwana akamwacha, likabaki jitu la miraba minne lisilokuwa na Mungu ndani, limelala kama gogo. Heshima uliyo nayo Yesu uliye naye ndani mwako. Yesu akiondoka ndani mwako, wewe ni udongo tu. Mshike Yesu. Mshike Yesu baba. Mshike Yesu brother. Mshike Yesu rafiki. Naomba mkono wako nipungie, mshike Yesu. Nasema mshike Yesu. Usiwe na mambo mengi. Samsoni wakamwamsha. Akasema nitaamka kama siku zote. Wakati ananyanyuka kumbe ana nguvu. Wakamkamata Samsoni, wakamfunga mikono, wakafunga miguu, wakatafuta mkuki mzuri, wakatoboa macho yake mawili. Wako watu hapa mmetobolewa macho na wapenzi wenu, macho ya kiroho yameondoka. Ulikuwa unaona hauoni. Leo natangaza macho yako lazima yarudi kwa jina la Yesu. Uone faida, uone baraka, uone ustawi, wala sio hasara. Samson akawekwa gerezani, kila kitu kikafa. Kila mwaka wanamtoa Samson. Baada ya kuwa mhubiri akawa mcheza ngoma. Wakamwekea madogori, akaanza kucheza madogori akiwa ndani ya gereza, ana macho. Nywele zake Samsoni zikaota. Na jioni ya leo nywele zako ziote. Nywele zikaota. Huyo uliyemshikilia Delila mwache.
Ili kupata mafundisho ya neno la Mungu, mahubiri, shuhuda zinazojenga, habari, bonyeza button nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video hii. Asante. Asante.